Binafsi nimefurahi kuwaona. Kitu msichokifahamu, hii ardhi mimi nimeikanyaga sana miaka 20 iliyopita nikiwa nashuka hapo chini kusoma. Maana mimi nimesoma hapa Leganga. Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa na mjumbe wa kamati kuu Kaka Ponda, mimi naitwa Shangwe Ayo, ni naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma ACT Wazalendo. Ndugu zangu, mimi nilivyoona kero za jimbo letu la Arumeru Mashariki, nilifuata viongozi wangu wa chama taifa, nikawaeleza nia yangu ya kugombea ubunge wa jimbo hili. Na nina sababu kuu tatu kwa nini nitagombea ubunge wa jimbo hili. Moja, sisi Arumeru Mashariki hatuna mbunge. Hatuna mbunge. Mbunge tuliye naye anafanya kazi mambo mawili tu kwenye jimbo lake. Ya kwanza, mmempa kura, si ndio? Alipotoka hapa akaenda bungeni, akaenda kulala na akawa bubu, maana hata azungumzaji. Kwa hiyo sisi tuna kero nyingi kama wana Arumeru Mashariki, alafu anakuja mtu asiyezungumza ndio tunampa uwakilishi wetu. Jambo la pili alilolifanya ni kujineemesha yeye na familia yake. Maana sasa kama hafanyi kitu, ya maana anachokipata chote anakiweka kwenye tumbo lake, ndio anachokifanya. Sasa sisi tuna kero nyingi wana Arumeru Mashariki. Kero ya kwanza sugu, ambayo Waswahili wanasema ule ni mfupa uliomshinda fisi, ni barabara zetu. Mimi ninakaa kijiji kinaitwa Leguruki, kata inaitwa Maruango huko juu. Kuna hii barabara inatokea Kibaoni inapanda juu mpaka Ngarenanyuki. Barabara ile ni kilomita 36 tu. Yaani barabara kilomita 36, kila rais anayekuja ndo anaombea kura ile barabara, na mkishampa kura hawatengenezi. Huyo ndo kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mliye naye. Hayati Magufuli alipitaga Arumeru Mashariki, watu wakampa kero ya hiyo barabara ninayoiongelea, akasema msijali, mkimpa Paranjo atatengeneza. Imetengenezwa? Imetengenezwa? Ile ahadi imekufa kama alivyokufa yeye. Sasa hatuwezi kuruhusu haya mambo yaendelee kwenye jimbo letu. Sisi tunafahamu tulivyo, tuna kero ya ardhi. Tumekuwa tuna migogoro ya ardhi. Watu wa Ngarenanyuki wanalia, watu wa pale karibu na Kia hadi karibu na majirani kabisa ile kata wanalia. Tuna kero kubwa sana ya ardhi na tuna viongozi wasiotuwakilisha. Sisi tuna watoto tunawapeleka kwenye mashule, tunaambiwa na serikali yao, serikali ya uovu inatudanganya elimu bure, elimu bure, lakini mnafahamu mnatoa mpaka michango ya walimu, alafu na nyinyi mnajihesabu mna viongozi. Hapana, ni muhimu kwa pamoja tukaweka haya mambo mwisho, tukasema sasa ni wakati wa mabadiliko. Tunajua uko kwao huko kuna kelele na vierere vingi kwamba wanarudi, na kuna yule aliyewasaliti wakati aliwatia ulema anataka kurudi. Sasa niwaambie.